Shalom, ninakusalimu kupitia jina takatifu la Yesu Kristo, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya Leo Katika Madhabahu. Na leo katika madhabahu, Jumapili ya leo, tutakuwa na neno la Mungu kutoka kitabu cha ni Kutoka sura ile ya kwanza na mstari wa 15 mpaka mstari ule wa 20. Basi kabla sija kusomea neno la Mungu, ni mshukuru Mungu kwa neema ambayo ametupa kwamba ni wazima. Tutaomba kwa ajili ya neno hili, alafu tutaendelea kulisikia neno la Mungu. Endelea kutufuatilia, endelea kufuatana nami. Naamini kuna kitu kabisa ambacho Mungu atakiachilia, kwa sababu Mungu huwa analituma neno lake kwa ajili ya kutuokoa, huwa analituma neno lake kwa ajili ya kutuponya. Na neno la Mungu huwa halijagi bure kabisa. Kusoma Mithali, kusoma ile Isaya sura ya 55, anasema neno lake lililotoka katika kinywa chake halitamrudia bure kamwe. Kwa naamini kabisa neno ambalo litakukujia Jumapili hii ya leo kwa njia hii ya matangazo ya video litakuwa limebeba kitu cha kukusogeza hatua moja kwenda hatua nyingine. Tuombe. Mungu mwenye enzi yote, ninakushukuru sana kwa ajili ya watazamaji wote na wafuatiliaji wa vipindi hivi. Baba, katika jina la Yesu, umetuagiza ya kwamba tulitangaze neno lako kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya ukombozi. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba kwa imani yule yeyote ambaye atalisikia neno hili Bwana, kaseme na moyo wake, kaseme na moyo wake, kaseme e Bwana na nafsi yake katika jina la Yesu, kwa habari ya tumaini lile ambalo Mungu tunalitaraji, ule mwisho ambao Mungu unakuja kwa ajili ya kila mwenye mwili, na yale maisha mapya ambayo Mungu umeahidi ya kwamba unaenda kutuandalia makao. Kamguse kila mmoja sawasawa na vile ambavyo Mungu umekusudia, katika jina la Yesu, kupitia neno lako hili, amen. Leo katika madhabahu tutakuwa na neno kutoka kitabu cha Kutoka sura ile ya kwanza na kuanzia mstari ule wa 15. Kutoka sura ile ya kwanza kuanzia mstari ule wa 15 na mstari ule wa 20. Biblia Takatifu inasema, unaweza na wewe pale ulipo nyumbani au uko kwenye ofisi yako ukafuatana na mimi kupitia Biblia yako takatifu, aidha kwenye simu au ile ambayo ni hard copy, kutoka kitabu cha Kutoka sura ya kwanza kuanzia mstari ule wa 15. Biblia Takatifu inasema, kisha mfalme wa Misri akasema na wazalisha wa Waebrania, mmoja jina lake aliitwa Shifra na wa pili jina lake aliitwa Pua. Akasema, wakati mwazalishapo wanawake wa Kiebrania na kuwaona wa katika kuzaa, ikiwa ni mtoto mwanamume basi muweni, bali ikiwa ni mtoto mwanamke na aishi. Lakini wale wazalisha walikuwa wakimcha Mungu, wasifanye kama walivyoambiwa na huyo mfalme wa Misri. Lakini wakawahifadhi hai wale wanaume. Basi mfalme wa Misri akawaita wale wazalisha na kuwauliza, kwa nini kufanya jambo hili na kuwahifadhi watoto waume wawe hai? Wale wazalisha wakamwambia Farao, ni kwa sababu hao wanawake wa Kiebrania si kama wanawake wa Kimisri, kwa kuwa ni hodari hao, nao huzaa kabla mzalisha hajapata kuwafikiria. Basi Mungu akawatendea mema wale wazalisha, na hao watu wakaongezeka sana, wakaendelea na kuzidi kuwa na nguvu nyingi. Mstari wa 21 anasema, ilikuwa kwa sababu ya wale wazalisha walikuwa wakimcha Mungu, akawasimamishia nyumba. Bwana alibariki neno lake. Ndugu mtazamaji, tumesoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Kutoka sura ile ya kwanza. Tumeona jinsi ambavyo hawa wazalisha wa Kiebrania katika ofisi yao, katika utumishi wao wa kuzalisha, huduma ya kuzalisha, walikuwa wakifanya vizuri.
Na leo katika madhabahu nimekusomea hili neno, maana yake ni kwamba kuwa na maisha, unaweza ukaandika kichwa cha somo kwamba kuwa na maisha yenye matokeo, kuwa na maisha ya Ukristo yenye matokeo. Hawa wazalisha wa Kiebrania walikuwa wanafanya kazi yao ya kuzalisha na walikuwa waaminifu. Biblia inasema walikuwa wakimcha Mungu, walikuwa wakitumika kwenye hii nafasi kwa uaminifu kabisa. Sasa ilipofika mahali ikaletwa hila kwa ajili ya kuwadhuru wana wa Israeli. Akasema ikiwa mfalme anawaambia kabisa, hapa ni mfalme anawaambia, bosi kabisa, mfalme, rais anawaambia ya kwamba ikiwa ni mtoto wa kiume mnamwona, basi muweni. Lakini hawa wazalisha Shifra na Pua, kwa sababu walikuwa wana hofu ya Mungu, wasifanye hivyo. Biblia inasema kwamba wao wakawaacha wale watoto hai, wakawaacha hai. Na walipoulizwa wakasema, hawa wanawake wa Kiebrania si kama wanawake wa Kimisri, yakana kwamba mpaka wazalishwe wao kabla hatujapata kuwafikia basi wameshapata watoto wao, inakuwa ni ngumu kuwatengenezea mazingira ya kuwaua watoto wao. Basi ndipo mfalme alipojua kwamba ile hila ya kwanza imeshindikana, basi akaamua kutangaza tu wazi wazi ya kwamba watoto wote wa kiume sasa wauliwe wa Kiebrania. Nini ambacho nataka ujifunze hapa, mtu wa Mungu, ni hichi hapa kwamba hawa wazalisha walikuwa wakimcha Mungu kwenye eneo lao, kwenye utumishi wao walikuwa wana uadilifu wa kutoka ndani. So uadilifu ule ambao unatokana na pressure na msukumo wa taratibu za miongozo ya kikazi kwamba usipofanya hivi utawajibishwa. Lakini wao walikuwa wanawajibika katika sehemu yao, lakini huku ndani wakimtazamia Bwana. Na Biblia inasema hivi, kwa sababu walikuwa wakimcha Mungu, kwa sababu walikuwa wakimcha Mungu, Biblia inasema Bwana akawatendea neema, Bwana akawasimamishia nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ifike mahali kwenye ofisi ambayo umewekwa, ifike mahali kwenye utumishi wote ambao umewekwa, tumika kwa uadilifu kana kwamba unawajibika kwa Kristo, uwe na maisha ya matokeo na Mungu anaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaona sana hadi sirini, anaona sana sirini mbali. Kwa hiyo hawa watu walikuwa tu ni waaminifu wakitumika kwenye nafasi yao ya kuzalisha, na Bwana akawasimamishia nyumba. Kwa sababu gani? Walikuwa ni waaminifu. Mimi nataka nikwambie kabisa, inawezekana kabisa wewe ni mtumishi wa serikali, unatumikia serikali, mshahara ni mdogo kabisa, inawezekana kabisa. Inawezekana kabisa pengine nafasi uliyopewa ni ndogo kabisa, ina maslahi madogo. Nataka nikwambie ukweli huu, endapo ukifanya kazi hiyo kwa uadilifu, kana kwamba unamtazama Mungu ndani yako, Mungu lazima atayagusa maisha yako kupitia kile kile kipato kidogo ambacho unakipata. Kwa uaminifu huo huo, Mungu anaweza akabadilisha maisha yako. Biblia inasema siku moja Yesu alilisha watu zaidi ya 5,000 kwa samaki tu wachache na mikate michache. Alitamka neno juu ya kile kidogo kilichopo. Aliwaambia wanafunzi wake, mna nini? Wanafunzi wake wakasema, Rabi, hii samaki na hii mikate tuliona ni nini kwa kundi la hawa maelfu ya hawa watu? Yesu akawaambia, kileteni kile kidogo. Nataka nikwambie hivi, uaminifu wako kwenye kile kitu ambacho unakitumika, ukuwa na matokeo kwenye kile ambacho unatumika, Mungu lazima atayagusa maisha yako, atabadilisha maisha yako. Uadilifu wako kwa Bwana. Ifike mahali maisha mazuri hayaji tu kwa sababu tunapata fedha nyingi, tunapata fedha za kutosha, tunapata mishahara mikubwa. Ni kwa sababu Bwana akibariki kile kidogo ambacho nacho kinaweza kikabadilisha maisha yako kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani pia nisome mstari mwingine hapa kabla sijamaliza. Mstari mwingine hapa kutoka kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ile ya 8, nisome kuanzia mstari ule wa 5, nikuonyeshe kitu kingine pale. Mathayo kuanzia mstari ule wa 8, na nili mawasiliano yetu yanapita hapo kwa ajili ya ushauri na maombezi, basi na maswali mbalimbali unaweza ukawasiliana na sisi kupitia namba za simu ambazo zinakuwa zinapita hapo. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ile ya 8 na kuanzia mstari ule wa 5, Biblia inasema hivi: hata alipoingia Kapernaumu, nani Yesu? Hata alipoingia Kapernaumu, akida mmoja alimjia akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana.
Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Kwa maana mimi ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu, nikimwambia huyu nenda huenda, na huyu njoo huja, na mtumwa wangu fanya hivi hufanya. Yesu aliposikia alistaajabu, akawaambia wale waliomfuata, amen nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. Ukisoma ule mstari wa 13, naye Yesu akamwambia yule akida, nenda zako na iwe kwako kama ulivyoamini, mtumishi wako akapona saa ile ile. Ya huyu akida. Huyu akida alikuwa na mtumishi wake. Biblia inasema alikuwa na mtumishi wake, akamwendea Yesu, akamfuata Yesu, akamwambia Yesu, nina mtumishi wangu anaumwa, amepooza, yuko nyumbani, hawezi kabisa, ninaomba Yesu ukamponye. Yule Yesu akamwambia okay, hakuna shaka nitakuja nimponye. Yule akida akasema, Yesu, mimi kwa maisha yangu mimi nayo yajua sina, yani sistahili wewe uingie chini ya dari langu. Yani kwa utakatifu ulionao Yesu, yani wewe mimi kuingia chini haiwezekani. Naomba tu sema neno, mimi ni mtu mwenye mamlaka, nimewekwa juu ya mamlaka, nina askari chini yangu ambao nikimwambia huyu njoo huja, nikimwambia huyu nenda huenda. Mimi naomba tu Yesu sema neno. Na Yesu akastaajabu sana aliposikia yale maneno, akasema hakika sijaona imani kubwa kama hii katika Israeli. Nini ambacho nataka kukisema hapa? Mtu wa Mungu, nielewe kwa habari ya maisha ya Ukristo yenye matokeo. Hebu niambie juu ya huyu akida na yule mtumishi wake. Hebu niambie, huyu akida ni mtu mwenye cheo, ni mtu mwenye mamlaka, ni mtu mwenye uwezo mkubwa. Lakini tazama vile ambavyo alifanya bidii kuhakikisha kwamba anamsaidia mtumwa wake. Ni mtumwa wake anayeumwa, ni mtumishi wake, ni mfanyakazi wake. Hivi nikuulize kweli, hivi pale unapofanya kazi kwenye ofisi ulionayo, je, bosi wako anaweza akazunguka kutafuta uponyaji kama huyu bwana anavyozunguka? Na ni mtu mwenye mamlaka. Nataka nimejifunza kitu kimoja kwenye habari ya huyu akida pamoja na huyu mtumishi wake, ni kwamba huyu mtumishi wake kuna namna ambavyo alikuwa na maisha ya matokeo juu ya utumishi ambao alikuwa akiutumika kwa huyu akida. La sivyo akida asingehangaika kiasi hiki. Huyu bosi asingehangaika kiasi hiki kama alikuwa ana maaskari chini yake, ana watu chini yake, anawaagiza wanaenda, akiwatuma anaenda. Mpaka anamwambia Yesu, nawaambia wewe sema tu Yesu, mimi ni mtu mwenye mamlaka bwana, ninaweza kufanya hivi na sema vile inatokea. Lakini akaacha kuwatuma askari wengine, akaamua kwenda yeye mwenyewe. Kamwambia Yesu, bwana wewe sema tu neno bwana. Yaani huyu mtumishi lazima alikuwa na maisha ya matokeo kwa habari ya utumishi wake, la sivyo huyu bosi asingehangaika kiasi hiki. Nataka nikuambie mtu wa Mungu, mahali ambapo Mungu amekuweka, iwe ni kwenye ofisi, iwe ni kwenye kampuni, iwe ni kwenye taasisi yoyote, kuwa na matokeo. Kuwa na matokeo. Biblia inasema kwenye ni Mathayo 8 nafikiri, anasema hivi, basi zaeni matunda yapasayo toba. Zaeni matunda. Wewe ni Mkristo, umepewa nafasi fulani, onyesha ule Ukristo ulionao kwa habari ya nafasi uliyopewa. Kwenye kampuni umepewa, umeaminiwa, hebu aminika. Kwawe na matokeo ambayo bosi wako akiona anasema kwa kweli, kwa sababu kampuni hii tumekuwa na matokeo, au bana benki yetu imekuwa na matokeo, au taasisi yetu imekuwa na matokeo, kwa sababu ya watumishi ambao wamefanyika bora, wamefanyika baraka, wamekuwa na matokeo. Ndio maana taasisi imefikia mahali hapa tulipofikia, kwa sababu ya watumishi wazuri ambao wametumika kwa uadilifu, tumepata matokeo haya. Nataka nikutie moyo mtu wa Mungu, kuwa na uadilifu kwenye taasisi yoyote uliyowekwa, kwenye nafasi yoyote uliyowekwa. Wewe ni mtumishi kanisani, fanya kwa uaminifu kwenye hiyo idara. Wewe ni umewekwa kwenye kitengo fulani, tumika kwa uaminifu kabisa. Uwe na uhakika ya kwamba matokeo, maisha ya matokeo utakayoyaishi, lazima Mungu atayaleta matokeo. Tumeona kule mwanzoni Shifra na Pua wamesimamishiwa nyumba, huyu akida ameumwa mpaka huyu mtumishi huyu akida ameumwa, jamaa amehangaika kabisa. Ukisoma habari ya Yusufu kule katika mahali mtume akasema tupate wapi mtu kama huyu ambaye amejawa na roho ya Mungu. Ukisoma habari ya kina Daniel, ilifika mahali mfalme akasema, yani hakuna Mungu mwingine isipokuwa Mungu wa kina Daniel. Nini? Kina Daniel walikuwa wanaishi maisha ya matokeo. Ni kuombee katika jina la Yesu mwaka huu 2023, mtu wa Mungu, ishi maisha ya matokeo. Isifike mahali ukagombana na watu, usiende kwa waganga wa kienyeji kila siku unahangaika, unatafuta uongeze cheo, unatamani mshahara upande. Nataka nikwambie hivi, Kuwa na maisha ya matokeo. 2023, ishi maisha ya matokeo. Kuwa na uadilifu ambao umetoka ndani ya moyo. Ifike mahali serikali isilaumiwe kwa sababu yako wewe. Serikali, mimi naamini kabisa serikali yetu ya Tanzania haina shida, ila tu wale watumishi ambao wanatumika pale ndio wanasababisha serikali inalaumiwa, lakini hebu tumika kwa uadilifu, alafu Mungu wa mbinguni anaye sirini lazima atakubariki. Kuwa na matokeo kwenye kile kile kitu kidogo. Mungu anasema humuinua mnyonge kutoka mavumbini na kumketisha mahali pa juu sana. Mungu akubariki sana katika kipindi chetu hiki cha leo katika madhabahu. Kaendelee kutafakari neno hili, muombe Mungu akusaidie, anza kubadilika, usiwe mtu wa kulalamika kama Habakuki. Habakuki alikuwa analalamika, ukisoma Habakuki sura ya kwanza pale, analalamika, Mungu ona, tazama ambao sio wenye haki wanatawala, angalia Mungu unanyamaza kimya, sisi tunakuomba. Nataka nikwambie, alipoacha kulalamika akaamua kusimama kwenye zamu yake. Na mimi nataka nikwambie hivi, usilalamike kwa habari ya ofisi unayofanya. Mbona kila siku hatuongeze mishahara sijui, mbona si majukumu kila siku yanaongezeka? Fanya kwa uaminifu. Bwana aliye sirini lazima atakujaza katika jina la Yesu. Nikuombee mtu wa Mungu popote pale ulipo. Mungu akubariki mwaka huu 2023, ukauone wema wa Mungu katika jina la Yesu kabisa kabisa, ukauone wema wa Mungu kwenye kitengo ulicho nacho. Iwe wewe ni mjasiriamali, unafanya shughuli yako ya ujasiriamali, fanya kwa uaminifu, wauzie watu maziwa ambayo hujaweka maji, watengenezee chapati ambazo zina viwango kabisa, watengenezee wali ambao hujachanganya na hamira. Yaani fanya kwa uadilifu. Mungu anasema na yeye atakubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nimshukuru Mungu popote pale ulipo. Usisahau kuwashirikisha na wengine na wengine kadri ambavyo Mungu anakujalia. Endelea kualika na wengine na wengine na wengine katika jina la Yesu. Basi tuombe Mungu kwa ajili ya neno hili na Mungu akubariki sana. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru sana. Nakushukuru sana kwa wote ambao Mungu umenijalia kwa hao kuwafikia kwa ujumbe huu wa neno la Mungu kwa habari ya maisha yenye matokeo, maisha ya Ukristo yenye matokeo. Baba, katika jina la Yesu naombea watumishi wote wa serikalini, utumishi uliotukuka. Ninaomba juu ya watumishi wote ambao Mungu wako kwenye taasisi binafsi, naombea utumishi uliotukuka katika jina la Yesu Kristo, wakatumike kwa uadilifu, wakikutazamia wewe ndani ya mioyo yao katika jina la Yesu. Kawabariki wajasiriamali wote, Mungu wape kutumika kwa moyo na kwa uadilifu katika jina la Yesu. Mungu, ninaibariki sana Mungu huu mwaka wa 2023, ninaubariki mwaka huu 2023 Bwana, ukawa ni mwaka wa baraka katika jina la Yesu, mwaka wa kutumika kwa viwango, ili kwamba Mungu apate kutuinua utukufu hata utukufu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki sana, ni kukaribishe tena Jumapili ijayo. Tunaendelea kuomba maombi yako kwa ajili ya program zetu hizi. Mungu akubariki sana, uwe na wakati mwema. Tukutane tena wakati mwingine katika jina la Yesu Kristo. Amen.